Qala min fadail a'mal عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. Wanasema ahlul ilm katika miujiza aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wake ni ule ufasaha aliopewa na balagha katika maneno yake. Licha ya kuwa mtume wetu alikuwa ni nabii al-ummi, ni nabii asiyejua kusoma wala kuandika, ila amepewa muujiza, amepewa ufasaha ambao amewashinda wafasaha wa Waarabu sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa alama za wazi kabisa za kuonyesha muujiza huu ni yale aliyopewa katika maneno machache yaliyobeba maana pana. Kana yurshidu ummatahu wa yuwajjihuha, alikuwa akiwaelekeza umma wake bialfadhin qalila, kwa kuwaambia maneno machache, tahmilu fi tayatiha aladida min almaani, lakini maneno machache hayo yanabeba katika mlolongo wake maana kubwa na maana zilizokuwa nyingi. Walam takun hadhihi alalfadh mutakallafa au sa'ba, na haya maneno hakuwa akijikalifisha kuyatafuta na kuyatengeneza, yalikuwa yakimtoka tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanat sahla maisura ala jamii fiati nnas. Na miongoni mwa hayo aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wanataja ahlul ilm ni hii hadithi, jinsi maneno aliyotumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maana kubwa iliyopo katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia huu wa hii hadithi ametanguliza kusema at-tuhuru shatrul imani, tahara ni nusu ya imani. Tahara ni nusu ya iman, ikiwa na maana tahara ni nusu ya sala. Tahara ni nusu ya sala. Tahara ni ufunguo katika funguo za kufungua abwabul jinan, milango ya pepo. Na ukusudiwa hiyo tahara hapa katika hadith alladhi yuzilu alkhabath wa yarfa'u alhadath, ni kile ambacho kinaondoa uchafu na kumuondoa mtu katika hali ya unajis, kumweka katika hali ya utahara, tahara ambayo haisihi sala isipokuwa kwa hiyo tahara. Pia tahara hii pia inakusudiwa tathiru thiyab, kuzitaharisha nguo, walbadan, na kiwiliwili, walmakan, na sehemu ya kusalia. Tahara ya kuondoa uchafu kwa kuchukua udhu imekusudiwa. Kadhalika tahara ya kusafisha nguo, nguo iwe safi isiwe na najis, imekusudiwa. Pia tahara ya mwili wako imekusudiwa. Pia tahara ya pale ambapo unasali. Haya yote haya ni nusu ya sala. Tukisema al-iman kwa maana ya sala, na ina maana nyingine, kwa sababu wametofautiana wanawazuoni rahmatullahi ta'ala alayhi juu ya maneno at-tuhuru shatru al-iman. Wametofautiana kauli zao juu ya kauli nyingi. Nini maana ya at-tuhuru shatru al-iman? Wako waliosema kwamba al-iman wal-haqiqi, imani ya hakika ndani yake hupatikana tahara ya ndani, yani tahara ya moyo, moyo wako uwe umetaharika kutokamana na itikadi mbovu na chafu. Kadhalika imani ya hakika ndani yake hupatikana kutaharika mtu mwili wake, dhahiri yake. Walwuduu yutahiru dhahir, na udhu unataharisha dhahiri ya mtu. Udhu ni maji yanataharisha dhahiri ya mtu. Wa hadha yadullu ala anna alwudua shatru aliman, na hili linajulisha kwamba udhu nao ni nusu ya imani. Na wakajenga dalili na hoja kwa hadithi aliyopokea alimamu Muslim kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawaddaa fa ahsana alwudu, yeyote atakayetawadha akafanya ihsan katika udhu wake, kharajat khatayahu min jasadihi, yataanguka madhambi yake kutoka katika mwili wake. Udhu uliochukua umetaharisha, hatta takhruja min tahti adfarihi, Mpaka yatatoka makosa yake na madhambi yake kutoka katika ncha za kucha zake. Wakasema tena tahara hiya shartu sala lianna salata la tasihu illa bituhur, tahara ni sharti ya sala kwa sababu sala haisihi isipokuwa kwa tahara. Na mustanadi wa kauli hii kwamba makusudio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru shatru al-iman, shatru al-iman, kwa maana tahara ni nusu ya sala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema alipokuwa akizungumzia sala kwa lugha ya iman akasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza malipo ya sala zenu. Kwa hiyo akisema at-tuhuru shatru al-iman, tahara ni nusu ya sala. Kwa hiyo wale waliosema tahara ni nusu ya sala, maana yake wamekuja katika hii aya wakastadili aya 143 ya suratul Baqara, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza malipo ya imanakum, bimaana malipo ya sala zenu. Kwa hiyo ukisema at-tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya sala. Walhamdulillah tamla'u al-mizan, na neno kusema alhamdulillah linajaza mizani, linajaza mizani ya mja siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kusema alhamdulillah ndani yake kuna kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zilizokuwa juu zake yeye Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kwenye neno hili la alhamdulillah kuna atabjilu lah, kuna kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumuadhimisha, na Allah anapenda atukuzwe, Allah anapenda aadhimishwe. Ndio maana ukisema alhamdulillah, neno hili linajaza mizani ya mja siku ya Kiyama. Na ndio maana wakasema ahlul ilm ni sunna kwa mtu anapotaka kuomba dua atangulize katika dua yake hiyo thanaa aljamil, sifa njema kumsifia Mola wake, ili dua yake ipate kabuli, ikubaliwe kwa Allah tabaraka wa taala. Wa subhanallahi walhamdulillah tamlaani, na maneno haya subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamlau ma baina samawati wal ard. Hapa kuna shaka ya mpokezi kwamba Bwana Mtume alisema tamlaani au alisema tamlau ma baina samawati wal ard, na ukisema tamlaani ni sawa na ukisema tamlau ni sawa, kama walivyosema ahlul ilm. Neno subhanallah na neno alhamdulillah yanajaza mawili haya ujazo uliopo baina ya mbingu na ardhi, upeo uliopo baina ya mbingu na ardhi. Na siri katika hilo mpaka maneno haya yakawa yanajaza upeo huo, upeo uliopo baina ya mbingu na ardhi. Wasirru fi dhalik, siri iliyopo katika hilo, majtamaa fihima min at-tanzihi lidhati alilahiyya, ni kule kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema subhanallah, maana yake umemtakasa Allah kwamba haistahiki yeye kuelekezewa watoto, umemtakasa Allah kwamba yeye iko mbali na sifa pungufu, umemtakasa Allah kwamba yeye almuhim taala amma yaqulu dhalimun, ametukuka na ametakasika kutokamana na yale yote wanayozungumza dhidi yake watu madhalim. Ndiyo maana maneno haya subhanallah, unamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote mabaya ambayo yanaelekezwa kwake. Ana mtoto, ana yuko Mungu mwingine pamoja naye, ana mke, analala au kadha kadha. Ukisema subhanallah umemtakasa, utakasifu wa kutakasika na kila sifa yenye aibu na kila sifa yenye mapungufu, utakasifu huo lillah, ni wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa umuhimu wa maneno haya na ukubwa wake, ukiyasema haya maneno yanakujazia ma baina samawati wal ardi. Wassalatu nurun, na sala ni nuru, sala ni mwangaza unaomwangazia mtu katika mambo mema, ukamwangazia mtu akayaona mabaya akayaepuka. Ni swala ile ambayo imeswaliwa kwa kutimiza shuruti zake na vigezo vyake, ndiyo ambayo inakuwa ni nuru kwa yule ambaye kwamba anaswali, itamkataza mabaya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inakataza mambo maovu na mambo machafu. Sala inakataza mambo maovu na mambo machafu. Alishikwa sahaba mmoja akapelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ya Rasulullah, huyu anasali pamoja nasi salatul fajr vizuri kabisa, lakini ukifika muda fulani anaiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kama unaoyasema ni kweli, hiyo sala anayosali itakuja kumkataza, kwa sababu sala ni nuru. Wasadaqatu burhan, na sadaqa ni dalili juu ya imani ya anayetoa sadaka. Burhan bimaana hujja, wasadaqatu burhan, na sadaka ni dalili.
Juu ya imani ya aliyetoa sadaka, kwa sababu sadaka ni kukitoa kile ambacho unakipenda ukampa mtu ambaye hatakupa badala yake, bali umempa kwa lengo la kusubiri malipo yake kwa Allah tabaraka wa taala. Umempa ile hali moyo wako unakitaka, umempa ile hali bado una mahitajio nayo, na hakuna ambapo kwamba amekamilisha mahitajio, hakuna. Hata tajiri awe mkubwa kiasi gani, bado anahitaji. Kwa hiyo akitoa muda kuwa bado anahitajio, hii ni dalili juu ya imani ya yule aliyetoa. Wasadaqatu burhan, na sadaka ni dalili juu ya imani ya aliyetoa sadaka. Wa illa Allah kwenye Qur'an anatuambia watuhibbuna almala hubban jamma innahu lihubbi alkhairi la shadid, kwa kupenda mali mwanadamu ni mkali. Watuhibbuna almala, na mnazipenda mali, hubban jamma, mapenzi ya juu kabisa. Lakini pamoja na yote haya tunatoa. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, toeni vile vizuri ambavyo kwamba tumekupeni. Lan tanalu albirra, hamtopata birra, hamtopata wema, hamtopata pepo mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Kwa hiyo ukitoa unachokipenda ni dalili juu ya imani uliyokuwa nayo. Wasadaqatu burhan wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Katika yale walioyataja wanaozoni juu ya balagha iliyokuwepo katika maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sabru dhiya, kaifananisha subra na mwangaza wa mchana. Mwangaza wa mchana ni ule ambao umetokamana na jua. Jua lina harara, linachoma. Kwa hiyo subra dhiya, subra ni mwangaza, unasubiri kile kitu ambacho kwamba kinakuuma, unakisubiria, kama vile ambavyo kwamba jua lenye mwangaza linachoma. Kwa hiyo kwenye subra ya masaibu ndani yake kuna kuhimili yaliyokuwa mazito, ndani yake kuna kuhimili yaliyokuwa mazito. Ndiyo maana ikawa subra, na imeitwa subra kutokamana na shubiri kama walivyosema baadhi ya wanazuoni. Imeitwa subra kwa jina hili subra, imetokamana na shubiri. Shubiri Waarabu wanaitwa sabira, wanasema lan tablugha almajda lan, anasema la tahsabanna almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa as-sabira. La tahsabanna almajda tamran anta akiluhu, usije ukadhani hadhi cheo nafasi ni sawasawa na tende wewe umepewa ule tu tamtamu. Lan tablugha almajda, hutofika kwenye majid na utukufu, hatta tal'aqa as-sabira, mpaka uonje shubiri. Shubiri ni chungu, subra ni chungu. Wasabru dhiya, na subra ni sawasawa na mwangaza, unakuangazia mambo, unakuangazia mambo. Kwa sababu mwenye subra, subra yake inampelekea kubaini kwamba hapa natakiwa nifanye haya na natakiwa nisiyafanye haya. Ameangaziwa na subra yake. Ambaye hana subra anafanya lolote, anaweza akatumbukia katika shimo. Lakini subra ni mwangaza inayomwangazia kwamba hili natakiwa ufanye, hili natakiwa usilifanye. Ukifanya hivi matokeo yake yatakuwa ni haya na haya na haya. Ukifanya hivi madhara yake yatakuwa ni haya na haya na haya. Yapi yaliyokupelekea ukayabaini haya na ukayaona haya? Subra yako iliyokuangazia. As-sabru dhiya. Wal-Qur'anu hujjatun laka wa alayk, na Qur'ani imma iwe ni hoja yako au Qur'ani iwe ni hoja dhidi yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipokishusha hiki kitabu chake cha Qur'an, amekishusha kiwe ni manhaj ya waumini wote. Ameishusha Qur'an iwe ni kiongozi wa watu wote. Yubayinu lahum ma'alim hadha din, Qur'an hii ndiyo inayobainishia dini na misingi yake na inawekea wazi hukumu zake. Kadhalika Qur'ani hii imekuja kuwaamrisha watu kila aina ya fadhila na kila lile ambalo ni bora. Qur'ani hii imekuja kuwakataza watu kila lile ambalo ni baya. Sambamba na hili watu wakagawanyika katika Qur'an makundi mawili. Ndio hapa akasema wal Qur'anu hujjatun laka, hili ni kundi la mwanzo, au alaika, hili ni kundi la pili. Au kitaka usema kullu nasi yaghdu fabai'u nafsahu, kundi, famu'tiquha au mubiquha. Wal Qur'anu hujjatun lak, Qur'ani ni hoja yako wewe.
au itakuwa hoja dhidi yako. Kuna makundi mawili. Kundi la wale ambao waliposhushiwa Qur'an wakatenda yale yaliyomo ndani ya Qur'an, wakasimama katika mpaka ulioonyeshwa na Qur'an kwamba huu ni mpaka wa Allah, msiuvuke. Wao wakasimama hapo, hawakuvuka ule mpaka. Kundi hili ndilo kundi ambalo liliisoma Qur'an haki ya kisomo chake. Kundi hili ndilo ambalo limeijalia Qur'an kuwa ni kitu chao cha kujiliwaza. Wanapoisoma zile aya zake wanajiliwaza, wanapoona matukio ya mitume na manabii na yale walioyapata mitume hao na manabii mbele ya kaumu zao na watu wao kadha wa kadha wa kadha, masahaba wa mtume jinsi walivyokuwa wanajiliwaza. Huyu ndiye ambaye ameokoka na ndiye ambaye ataokoka siku ya Kiyama. Kundi la pili ni wale ambao hawakunufaika na kitabu chao, bali wameitenga Qur'ani yao kama ilivyokuja katika Qur'an, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, atasema mtume, ewe Mola wangu, hakika watu wameifanya Qur'ani hii ni kitu kilichohamwa. Mtu haijui kusoma Qur'an, wala yule anayejua hajui maana yake, na anayejua maana yake hakuna ambayo kwamba anaifanyia kazi, kadhalika hakuhifadhi Qur'an. Hawa wameitenga Qur'an ya Mola wao, hawa hawakunufaika na kitabu cha Mola wao, hawakupita katika njia zilizoekwa na Qur'an, wala hawakuzifanyia kazi hukumu zilizokuja katika Qur'an. Hawa ndio wale ambao Qur'ani kwa wao siku ya Kiyama itakuwa ni nakama. Na baina ya kundi la mwanzo na kundi la pili, sambamba na Qur'an, Allah ameyasifu makundi hayo kila moja kwa sifa yake. Akasema katika suratul Isra aya 82, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa, tumeshusha kwenye Qur'an yale ambayo ndani yake kuna tiba, wa rahmatun lilmu'minin, na ndani yake kuna rehma kwa Waislamu, wala yazidu dhalimina illa khasara, haitowazidishia hii Qur'ani madhalimu isipokuwa khasara. Kuna makundi mawili ya wale ambao Qur'ani kwao ni rehma na wale ambao Qur'ani kwao itakuwa ni khasara siku ya Kiyama. Wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Kisha akasema kullu nnasi yaghdu, watu wote wanarauka mapema asubuhi, wanarauka, wengine wanasema wanadamka. Fabai'un nafsahu famu'tiquha, wapo ambao kwamba wanaziuza nafsi zao. Famu'tiquha, hawa wanahesabika ni wale ambao wameziacha huru. Au mubiquha, na wako ambao kwamba wanaziuza nafsi zao kwa lengo la kuziangamiza nafsi zao. Katika fakra hii ya mwisho ya hii hadith, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka mipaka hali za watu, anaziwekea mipaka hali za watu kwamba wako hawa na wako hawa na tabia zao. Watu wote wanaamka mapema kwa ajili ya maisha yao, wanakwenda mapema na kurudi, wanafanya jitihada katika kuhakikisha wanapata malengo yao na yale matarajio yao. Walladhi yufarriqu bainahum, lakin kinachowatofautisha, huyu anaamka asubuhi yaghdu, yule anaamka asubuhi. Kila mmoja anataka kuhakikisha malengo yake na kazi zake na shughuli zake zimeleta tija kwake yeye, muumini na kafiri. Lakini kipi ambacho kinawatofautisha? Anasema kinachowatofautisha ni malengo ambayo wanaishi kwa ajili yake. Wako ambao kwamba wanapupia katika kuzikomboa nafsi zao na kuziacha huru kutokamana na moto wa Jahannam. Huyu ndiye yule ambaye ameiuza nafsi yake kumuuzia Allah. Huyu ni yule ambaye ameiuza nafsi yake. Fabai'un nafsahu, yuko aliyeiuza nafsi yake, ameiuza kumuuzia Allah, kama ilivyokuja inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum, Allah amenunua kutoka kwa Waislamu, amenunua nafsi zao, amenunua mali zao na atawalipa pepo, katika surati Tauba. Wa minan nasi man yashri nafsahu, wako katika watu wenye kuziuza nafsi zao kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, Wallahu raufun bil ibad, katika suratul Baqara. Fabai'un nafsahu famu'tiquha, aliyeiuza nafsi yake ni yule ambaye anapupia katika kuiacha huru nafsi yake kutokamana na moto wa Jahannam. Na wako wale ambao kwamba himma yake kubwa, lengo lake kuu ni kupata ladha za kilimwengu zenye kuisha na shahawa zake zenye kuondoka, akaiangamiza nafsi yake na akaiuza kwa thamani chache. Wote wawili hawa Allah akawataja katika suratu Ash-Shams. Wa nafsin wama sawaha, Allah ameapa kwa nafsi na yule aliyeiumba nafsi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaielekeza nafsi hiyo maovu na mema, kwamba haya ni maovu, haya ni mema. Hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Kisha akasema qad aflaha man zakkaha, aliyefaulu ni yule aliyeitakasa nafsi yake, aliyeuza kumuuzia Allah tabaraka wa taala. Waqad khaba man dassaha, na amefeli na kupata hasara yule ambaye ataisimika nafsi yake katika maasi, huyo amefeli, amepata hasara. Kullu nnasi yaghdu, watu wote wanadamka mapema au wanarauka mapema asubuhi kwenda kwenye shughuli zao. Wako ambao wanaziuza nafsi zao wakahesabika wameziacha huru kwa kutenda yale ambayo anayapenda Allah tabaraka wa taala, na wako ambao kwamba wameziuza nafsi zao wakaziangamiza kwa kuziingiza nafsi zao katika maasia ambayo yanambughudhi Allah tabaraka wa taala. Haya wameyasema ahlul ilm.